Na ukosefu wa nyuga ama ukipenda nyanja za kucheza mechi umetajwa kama kizingiti katika ukuaji wa talanta za michezo humu nchini. Haya yametajwa na makocha tajika walipokuwa wakizindua uwanja kwenye shule ya Kitengela International ambako kulikuwa na mazoezi kabambe.
If they see such infrastructure, we'll get them stuck in football. Our competitors in football has been the matatu industry, has been crime, has been drugs. So with this infrastructure attracting our youth, I think we are going to have very many talents remaining in football and going all the way to the top tier.
Everyone is struggling with facility. Even the Premier League teams, they don't have their own pitch for training. So when you see such kind of initiative in the school, you can tell that the seriousness which is having in this school, the seriousness of football in this school.
Kuna ule ukosefu wa viwanja. Kwa hivyo kama watu ama wahisani mbalimbali wanaweza wakajitokeza kuunda viwanja kama hivi, nafikiri itakuwa ni jambo bora sana.
You look at our pitch, it's a standard, and now we've been added this one. We have given an opportunity to our boys and girls to showcase the skills they have, not only in class, but also outside class.
Zaidi ya wanamichezo 100 kutoka humu nchini na kanda ya Afrika Mashariki wamekamilisha mafunzo ya siku 4 ya mchezo wa karate yaliyoandaliwa katika uga wa Nyayo hapa.